Tukielekea mjini Busia ama kwenye kaunti ya Busia ni kwamba watu walio na ulemavu katika kaunti hiyo wamenufaika na huduma ya bure ya kuchunguzwa matatizo ya macho mbali na kupewa matibabu ya bure kutoka kwa wakfu wa Fred Hollows ambao unafadhiliwa na taifa la Australia. Robert Malala.
Licha ya kaunti ya Busia kuwa na zaidi ya watu 29,000 walio na ulemavu, asilimia kubwa kati yao wanakabiliwa na matatizo ya macho, hali ambayo inazidisha masaibu yao ikilinganishwa na watu wengine katika jamii. Akiongea na waandishi wa habari wakati wa hafla ya kuwafanyia vipimo watu walio na ulemavu kuhusu matatizo ya macho pamoja na kuwapa matibabu ya bure ambayo imeandaliwa mjini Busia chini ya ufadhili wa wakfu wa Fred Hollows, mmoja wa madaktari wa upasuaji wa macho katika kaunti ya Busia, Joyce Wanga, ameelezea baadhi ya changamoto ambazo watu hao wanapitia wakiwa na matatizo ya macho.
Mtu ambaye ako na ulemavu mwingine yoyote na bado pia ako na ulemavu wa macho, unapata imeongezea huo ulemavu hata zaidi. Kama ulemavu wa macho unakuja kwa njia nyingi. Kwa watoto unapata mtu aliweza kuzaliwa na ulemavu, viungo havikuumbika vizuri, ama mama akiwa mjamzito alipata magonjwa ambayo yaliathiri macho ya mtoto baada ya kuzaliwa. Na pia kuna zile ajali watoto wanapata wakati wanapokuwa wakicheza.
Aidha, mkurugenzi wa kitengo cha matibabu katika idara ya afya kaunti ya Busia, Jane Rose Ambuchi, amesema kwa kupitia kwa kampeni inaendelezwa na wakfu huo, serikali ya kaunti ya Busia imeweza kuhudumia idadi kubwa watu wanaokabiliwa na matatizo ya macho.
Na hii foundation ya Fred Hollows imetusaidia kwa hizi miaka zote ambayo naongea kufanya upasuaji wa watu ili wapate kuona tena. Maanake watu ambao hawaoni wanatumia hii walking stick, hii blind walking stick ambao wanatembea nayo. Sasa ukiwa wewe mlemavu wa miguu huwezi tembea na hiyo walking stick. Sasa inabidi wewe utegemee watu wengine kukusaidia kwa kufanya mambo yako ya kila siku.
Hata hivyo, Dr. Mbuchi ameelezea kusikitika na idadi ndogo ya watu walio na ulemavu ambao wamejitokeza kujisajili, huku wengi wakikosa kupata huduma ya serikali kutokana na kukosa kutambulika rasmi.
Kutokana na census ambayo ilifanywa ya mwisho, Busia ilipatikana na watu 29,000 ya watu wako na different types of disability, iwe macho, iwe physical, iwe kiziwi, iwe mental health, 29,000. Na out of that 29,000 tume register only 15,000. Nikihimiza actually watu wote wa Busia ambao wako na hii disability kuwa registered ili wapate ile benefit mtu ambao anaishi na disability anapata. Wanakuwa tax exempted, they are able to get 30% of the job that are advertised, they are able to enjoy services which they can do when they have been registered as members of people living with disability.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa muungano wa watu walio na ulemavu Busia, Ronald Obiero, amesema kuwa baadhi ya watu hao wanakabiliwa na dhuluma za kijinsia na iwapo wanakumbwa na matatizo ya macho huenda wakaathirika zaidi.
Watu walioishi na ulemavu wana changamoto. Unapata mtu huyu ni mlemavu miguu, unampata ni mlemavu mikono, tena ni mlemavu macho. Na unajua macho ndio uwezo wa mtu, na mtu akiwa amelemewa macho basi ana uwezo wa kujipeleka mwenyewe, lazima ashikwe mkono atembezwe. Kama walemavu wana changamoto mwingi sana, asipokuwa na ulinzi wa kutosha, kubakwa ni rahisi.
Kuniangalia macho yangu na kuangalia mwili wangu, ninaamini itanisaidia. Macho saa ingine huanga nikiangalia huko naona kama niko na haioni vizuri, yani naona tu kigiza giza kidogo.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na kwenye mkusanyiko wa